Nimeitika.
Nami nimeitika.
Mimi ni mwenye dhambi, peke yangu siwezi.
Mimi ni mwenye dhambi, peke yangu siwezi.
Naomba unisamehe, naomba unitakase kwa damu ya Yesu.
Naomba unitakase damu ya Yesu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, tangu sasa na hata milele.
Futa jina langu kitabu cha andika jina kwenye kitabu cha tangu sasa na hata Baba, nami
Baba, umeniita nami nimeitika. Naomba unipe Roho Mtakatifu anilinde, aniongoze katika maisha yangu yaliyosalia.
naomba unipe Roho Mtakatifu
Ninajitoa mwenyewe, sijalazimishwa na mtu. Yesu nisaidie. Naomba haya yote katika jina la Yesu.
Naomba
Hebu tunakwenda kuwawekea mikono sasa. Kanisa, nyosha mikono kuelekea, tuulize ulinzi juu yao kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai,
Katika jina la Yesu. Mungu ndio ule jana, leo na hata milele. Baba ulisema utakaoondolea dhambi duniani watakuwa wamefutiwa mpaka mbinguni.
kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, wapokee watu hawa Bwana, na kushukuru kwamba wafutia dhambi.
Asante Mungu. Nguvu za giza pia kuwa huru, toka mwachie pepo wote na mizimu yoyote.
Mungu amekuwa wasambaratisha ila za adui ya maisha yao kwa jina la Yesu. Kwa
Kuanzia sasa muwe huru. Tunatangaza kufunguliwa na kuwa huru kuanzia leo.
jina,
Magonjwa na mateso, laana za kuzimu ziwaachie, kila aina ya mateso yawaachieni tangu sasa, muwe watoto wa Mungu aliye hai.
katika jina, kwa jina la Yesu, katika jina.
Asante Yesu kwa kuwapokea katika jina la Yesu, amen. Msitende dhambi tena. Hili ndio kanisa lenu, tutawabatiza muda sio mrefu. Nendeni mkakae viti vyenu hapo. Asanteni.
Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Namna hii watu wote, Mungu awabariki kabisa. Nianze na kumshukuru Mungu ambaye yeye ni Ebeneza kila itwapo leo, kwa kuwa hii ni nafasi ya shukrani. Mmoja atasimama kutuhudumia kwa neno. Tulikuwa naye Dodoma, akaniambia tuko kwenye foleni ya jambo fulani, mimi Jumapili nasali kwako. Nikamwambia basi utatuhudumia wewe. Bwana asifiwe. Sasa huyo sitampa nafasi aje, ila simama wapungie mkono tu. Mchungaji, simama wapungie mkono wa watu. Sasa nataka nimpe dakika 5 kabisa kwa makusudi. Mchungaji kutoka Moshi ni rafiki yangu, hata mchungaji Gamalieli tumekuwa tunafahamiana kwa njia ya simu, tunaongea. Kuna mama mmoja nilimpelekea ushirika, ni bibi ameugua, sio bibi sana kiasi kwamba ameshindwa, amekuwa katika udhaifu fulani. Nilimpelekea ushirika na siku akanipa namba, nikaongea na mchungaji. Yule bibi akiwa Moshi anasali kanisa la mchungaji huyu, lakini akija Kahama anasali kwangu, na hapa ameshasali si chini ya mara kadhaa, lakini akawa na udhaifu. Tumekuwa tunaenda kumwombea, lakini mchungaji ameonyesha upendo wa hali ya juu, kufunga safari toka Moshi kuja kumwangalia mshirika anayeumwa. Jamani, makofi kwa mchungaji huyu. Ni mchungaji kweli kweli, na anayekuja kumwangalia ni mzee, hata mpa kikumi, hana hela. Ikiwezekana yeye ndiye atamwachia hata hela ya uji. Huo ndio uchungaji. Bwana asifiwe. Mchungaji, karibu dakika 5 useme na watu hawa, una neno la kuambia, na baadaye mchungaji wa gari atasema nao. Karibu sana.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niwasalimie wote katika jina la Bwana. Hebu nisalimie. Nimetoka Moshi, wilaya ya Siha, Sanya Juu. Amen. Amen. Lakini kikubwa nimeokoka na mpenda Yesu. Ninayo safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini la pili pia ni mchungaji. Kama mchungaji alivyosema kwamba tunaye mama ambaye nimemfuatilia hapa, ni mama yetu, ni mshirika wetu, tumekuwa naye, lakini baadaye alipata shida ya kuugua, basi alikuja kwa mtoto wake huko kwa ajili ya kuendelea kujitibu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwamba nilipofika wamenipokelea vizuri. Alisafiri safari ndefu, lakini baadaye alikutana na kikwazo kikubwa ambacho ilikuwa ni bahari ya Shamu.
Baadaye watu wakaanza kumwambia Musa, unatupeleka wapi? Wakanung'unika, wakaongea kama walivyotaka kuongea, wakamsema Musa walivyotaka kusema, maana wameogopa kifo, maana wameona mbele kuna bahari, tukienda mbele tunakufa, kuangalia nyuma kuna jeshi la Wamisri. Wakalia machozi na kupiga yowe. Lakini Musa anamwambia Mungu, na Mungu anasema na Musa, anaambia waambie watu wanyamaze kimya, maana leo watamuona Mungu. Haleluya!